Walaqad alimna, na kweli hakika tumejua, almustaqdimina minkum, wanaoomba kutanguliza miongoni mwenu. Walaqad alimna almustakhirina, na tumewajua vile vile wale wanaoomba kuchelewesha. Ile istafala inakuja kwa maana ya kuomba, istakdama kaomba kutanguliza, na yule kaomba kuchelewesha. Tunawajua wale wanaotaka mambo yafanyike haraka haraka na wale ambao wanataka mambo yachelewe, wote tunawajua. Kuna mtu anadaiwa milioni 1, lakini mwenye kumdai kasafiri na yeye hajawa tayari kulipa. Huyu ataomba dua aje haraka yule anayemdai au achelewe? Ataomba achelewe. Kinyume chake, yeye anadai milioni 1 na huyo anayedaiwa kasafiri, ataomba rudi haraka au ataomba achelewe? Unaona mambo haya. Kwa hivyo binadamu anayo yote mawili. Kuna wakati anaomba mambo yenje haraka na kuna wakati anaomba mambo yachelewe. Inategemea maslahi yake anayeona yako wapi, kwa lile la haraka au lile la kuchelewa. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa Mwenyezi Mungu anawajua wote, wale wanaoomba kuchelewa na wale wanaoomba cha haraka, wote Mwenyezi Mungu anawajua. Yaani kama kuna mtu kishajiona hakubaliki, mbunge au mwakilishi au diwani, halafu akaambiwa mwaka huu serikali haina fedha, uchaguzi utacheleweshwa mpaka mwaka huo, atafurahi atakasirika? Yeye atafurahi kwa sababu kaona hali yake mbaya. Lakini yule ambaye anajua sasa hivi mazingira mazuri, sasa hivi nitapata, lakini kichelewa kidogo tu watu waweza kubadilika. Akaambia bwana, uchaguzi umeahirishwa mpaka mwaka ujao. Hawa sasa wanataka kuletea tabu. Kwake yeye ataliona baya. Kwa binadamu katika hali zote mbili, ya kuchelewa na kutangulia, anaweza kuwa ana maslahi upande moja na hana maslahi upande wa pili. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tunawajua wote wale wanaoomba kutanguliza mambo na wanaoomba kuchelewesha, wote tunawajua sisi katika binadamu. Hii ni katika ujumla wake, lakini katika maana specific unaweza kwenda ukaliona jambo katika mazingira yake kwamba hapa kinachosemwa nini. Kuna watu wengine wanapenda kufa haraka na kuna mwingine anapenda kuchelewa kufa. Yule anayependa kufa haraka anakuwa kishakata tamaa na maisha, lakini yule anayependa kuchelewa kufa bado ana matumaini na nini? Na maisha yapo vile vile. Kwa hivyo inawezekana pia inamhusu mtu ambaye anapenda kuendelea kuishi na yule ambaye anaona maisha yashamchosha, bora aondoke ajifie. Wote hao Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anawajua katika mantiki ya aya hii. Wa inna rabbaka, na hakika Mola wako, huwa yahshuruhum, yeye ndo atakayewakusanya waliotaka kuchelewa na waliotaka kutangulia. We ishi utakapoishi miaka 100, ishi umri wa mbuyu, lakini iko siku utang'oka tu, na Mwenyezi Mungu atakukusanya pamoja na yule aliyeng'oka kabla yako. Kwa hivyo la msingi ni kule kutenda mema ili utakapokutana na Mwenyezi Mungu uwe uko salama, kuliko kusema Mungu nipe umri mrefu. Wanapenda watu sana kuomba umri mrefu, na wengine wanaombewa umri mrefu, anaona kama vile kuombewa umri mrefu ni dua nzuri. Mimi sisemi ni dua mbaya, lakini si lazima sana kufikiria kuwa lazima niombewe umri mrefu. Mungu akupe maisha marefu yake. Na kuna maneno ya Kiswahili wanakuzungumza mara umetokea, wewe utachelewa kufa yake, tuko tunakutaja sasa hivi hapo. Hii ina hoja gani? Au ni mazoea tu ya watu? Watu wazima, unaikumbuka mtu mzima kusema ati mtu mkimzungumza akitokea ghafla unasema utachelewa kufa. Je, hii hoja yao nini? Waswahili wameweka kwamba mtu akitajwa alafu akatokea maana atachelewa kufa, au wana uzoefu kwamba watu walikuwa wanakuwa hivyo alafu wameona wanachelewa kufa? Na kuna watu tunawajua sisi wameishi umri mrefu, inawezekana labda hivyo, lakini kwa maana ya hoja hasa ya kidini kwamba ukimtaja mtu afu akatokea manake hafi mapema atachelewa kufa, mimi sijaiona kwenye dini. Lakini kwenye mazoea ya watu pengine ipo. Mungu akupe maisha marefu. Basi ukiombewa hivyo sema inshallah yenye kheri. Usikatae, lakini ingiza yenye nini? Yenye kheri.
Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, na hakika Mola wako yeye atawakusanya. Innahu, hakika yeye hakimun alimun, ni mwenye hekima na mwenye ujuzi, ana hikma zake. Kwa nini ampe huyu umri mrefu? Anajua, anazo sababu zake. Na kwa nini huyu ampe umri mfupi? Na hizo ukizitaka utaziona wazi kwenye Suratul Kahfi pale. Alipofika fantalaka hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Akamuua yule kijana mdogo. Baadaye alipokuja kuwatafsiria akamwambia tafsiri yake, yule angeharibika kwa elimu ya Mwenyezi Mungu na angewaharibu wazazi wake. Kwa hivyo ndio nimemuondoa pale. Sasa usisikitike sana kwa kumpoteza mtu, sikitika kiasi kama binadamu, lakini zaidi ya yote sema hikma ya jambo hili anayejua nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama pengine asingekuwa na kheri hapo mbele, yeye ndo anayejua. Yuko mtu mmoja nimemkuta ana mtoto, lakini ukimtizama ule umri wake utamwona kama mjukuu wake. Nikamuuliza, huyu mwanao au mjukuu wako? Akamwambia mwanangu huyu. Haya, mbona mdogo namna hii? Akasema mimi nimezaa watoto wa kiume watatu, huyu ni watatu, lakini wale wawili wote wamepita, wanakwenda alafu anakufa, anakwenda alafu anakufa. Na mimi nimekuwa kama ninainda jina lile lile nilompa mtoto wa kwanza ndo lile nikampa mtoto wa pili ndo lile nimempa huyu, kama na huyu kufa na afe, kindo ndo lile. Yaani kwanza akampa jina lile akafa, akamzaa wa pili wa kiume akampa jina lile lile akafa, akamzaa watatu wa kiume akasema na huyu nampa jina lile lile, kama litamua na limuue hilo hilo. Yuko naye mpaka leo kishakuwa mkubwa. Sasa huwezi kujua hikma za Mwenyezi Mungu, kwa nini yule wa kwanza akaondoka na yule wa pili akaondoka. Sasa haya ndio Mwenyezi Mungu anasema alim, hakimun alimun. Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma na mwenye elimu. Kwa hivyo inakufanya Muislamu usiwe na papara, usiwe na manunguniko mengi katika mambo ya kukosa haya. Utaumia kiasi, utasikitika, alafu baadaye basi urudi kwa Mwenyezi Mungu, ndio mwenye hikma zake na mwenye ujuzi. Sasa Mwenyezi Mungu anakuja kututajia mambo ambayo kama asingeyataja tusingeyajua. Kama asingeyataja tusingeyajua. Hakuna akili inayoweza kuyajua mambo haya mpaka yatajwe na Mwenyezi Mungu. Ni asili ya binadamu. Alitoka wapi? Kapatikana vipi? Huyo mtu wa kwanza aliyepatikana kapatikanaje? Hakuna elimu inaweza kukurudisha nyuma kwa akili yako ukalijua hili. Wamejitahidi wewe watu wa sayansi kurudi, lakini hawakulipata. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo analijua, kwa sababu ndo aliumba ulimwengu. Anasema walaqad khalaqna al-insana, na kweli hakika tumemuumba binadamu min salsalin, kutokana na udongo wa ufinyanzi, min hamain, kutokana na tope, masnunin, iliyovunda. Walaqad khalaqna al-insana, na kweli hakika tumemuumba binadamu min salsalin, kutokana na dongo la ufinyanzi, lile dongo la kufinyangia vitu ndo tumemtengeneza kutokana na udongo. Salsal ni udongo unaoweza kutengeneza kitu, chombo, ndio salsal. Min hamain, kutokana na tope, masnunin, iliyovunda, yani iliyokaa muda mrefu. Masnun inatokana na sana, imekaa muda mrefu mpaka imevunda. Kule kwenye Kafi kaisema taghrubu fi hamain, linazama katika tope lile jua. Hama ni tope, halafu masnun ilokaa muda mrefu. Kwa hivyo binadamu ukitaka kujua asili yako, Mwenyezi Mungu mtu wa mwanzo kamtengeneza kutokana na dongo la ufinyanzi, au linaitwa dongo la kinongo, wengine wanaita dongo la kinongo, ndo salsal. Kwenye Rahman kasema min salsalin kal fakhar, kama vyungu. Kwa hivyo ule udongo unaweza kufinyangia, ndio unaitwa salsal. Maana si kila udongo unaweza ukafinyanga ukatengeneza chombo. Udongo maalum ndio unaweza ukafinyanga, inaitwa dongo la mfinyanzi, min salsali. Tena min hamain, kutokana na tope, masnunin, iliyovunda, iliyokaa muda mrefu mpaka ikawa inatoa harufu. Huyo ndo binadamu katengenezwa kutokana na vitu hivyo.
Lakini sasa hivi unajiona hivi ulivyo, huwezi kuamini wewe ulitokana na udongo au asili ya mtu alitokana na udongo. Wanasayansi kwa muda mrefu wamepinga kwamba binadamu hatokani na udongo. Lakini miaka ya baadaye mwanasayansi mmoja akaja akawaambia kila alichonacho binadamu basi kinapatikana ardhini. Katika madini alionayo binadamu yote kwenye mwili wake ndani ya ardhi yanapatikana. Na hii inaashiria kuwa viko vitu vimetoka kwenye ardhi kumtengeneza binadamu. Kwa thibitishia makalsium, mapotassium, manini yote anasema alionayo binadamu katika mwili yanapatikana kwenye ardhi. Na kwa hivyo bila shaka yoyote binadamu huyu material iliyomtengeneza ina uhusiano mkubwa na hii ardhi anayoikanyaga. Tumefahamiana? Kwa hivyo Adam alianza hivyo, sisi tumepatikana kwenye utaratibu wa kuzaliwa, lakini yeye aliumbwa kutokana na hiyo, ndio original. Walaqad khalaqna al-insana min salsal, na kweli hakika tumeumba binadamu kutokana na dongo la ufinyanzi, min hama'in, kutokana na tope, masnunin, iliyovunda, yani ilokaa muda mrefu mpaka ikatoa harufu. Wengine wanasema ni miaka, kwa sababu ya hiyo sana ni mwaka mzima masnun. Na inathibitishwa tena na ile aya inayosema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Je, haijampitikia binadamu kitambo cha dahari kabla hajawa kitu kinachotajwa? Waljanna, na jini. Na hapa pana madda kalimi muthaqqal inavutwa ile, Waljanna khalaqnahu jan. Usifanye haraka kabisa hili neno, usilifanye haraka ile ja, unavuta na ile nun unaanza na ulimi unashika uzi mapema kabla hujaifikia kwenye na. Lakini haya ni mambo ya fani za tajwidi, watasomeshwa. Waljanna khalaqnahu, na jini tumemuumba min qablu, hapo kabla. Ina maana jini kaumbwa kabla ya binadamu, ndio maana min qablu, hapo kabla. Subject ni binadamu, ndio tunayemzungumza kwa sababu ndiyo mwenye mamlaka ya kutawala ulimwengu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Jini anakuwa vile si subject, sio anayezungumzwa, lakini yeye kaja mwanzo. Siku moja niliwahi kusema kwamba binadamu ni kiumbe wa mwisho kuumbwa. Watu wakankodolea macho hivi, wa mwisho hata sisimizi kaumbwa kabla yetu sisi. Binadamu ni kiumbe cha mwisho kuumbwa. Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu kakitengeneza sasa, alafu ndo kamleta binadamu. Kwenye Biblia imeandikwa Mungu alimuumba Adam kama bwana harusi. Unajua kama bwana harusi maana yake nini? Kwani mkiwa kwenye shughuli hapa bwana harusi anakuja mwanzo, anakuja mwisho? Yeye anakuja mwisho, maana yake ndio shughuli imeanza. Sasa bwana harusi kaka kitako anasubiri nyewe alikwa. Mmewahi kuona wapi mambo haya? Itifaki ya uongozi inasemaje? Mgeni rasmi anakuja mwanzo, anakuja mwisho. Watu wote washakaa kwenye maeneo ndio anakuja mgeni rasmi. Kwani hii dunia si imeumbwa mgeni rasmi wa ulimwengu nani? Adam, inni jailu fil ardi khalifa. Kwa hivyo vyote vikae tayari. Yeye akiingia vyote viko sawa sawa. Kwa hivyo hata mnazi, muembe, sijui nini, vyote si ndio vitu atakavyovitumia. Vyo vishakaa sawa sawa, ndo anaingia yeye bwana mkubwa. Kwa hivyo vitu vyote vimeumbwa kabla yetu. Lakini sisi binadamu tunafikiri kama vile sisi tulikuja mwanzo. Sasa wewe umekuja mwanzo kabla ya kuumbwa hewa, ungeishi vipi sasa? So oxygen imeumbwa kabla yako ili ukija uweze kuivuta. Sasa wewe umbwe, halafu maji yajaumbwe baada yako, ulipokuwa na kiu ungekunywa nini? Kwa hivyo ina maana mpaka maji yameumbwa kabla yetu sisi, mpaka moto umeumbwa kabla yetu sisi, kila kitu kimetengenezwa, sisi ni wa mwisho ndio watawala. Lakini tunavyojifanya utafikiri sisi ndio wa mwanzo, mpaka majini wamekuja kabla yetu. Basi wal janna khalaqnahu min qabl, na jini tumemuumba hapo kabla. Anakusudia jamii ya majini tumeiumba hapo hapo kabla. Min qabla, yani kabla ya kuumbwa binadamu. Wal janna khalaqnahu min qabl, tena min nari samum, katika moto mkali, kutokana na moto mkali.
Nari samum ni moto mkali, ule mvuke wa moto, sehemu ya juu ya moto. Kama hapa umewasha moto mwingi, halafu ukaweka mkono juu hapa, hujaugusa ule moto, hapa katikati utaungua hapa. Lakini ukiungua moto, mbona haujafika na mimi naungua? Kile kinachounguza pale ndio kinaitwa samum. Ukenda bakery, kuni zinawekwa huku, halafu mikate inawekwa huku. Kule kwenye kwa mikate, tia mkono uone utakachokihisi. Lakini hakuna moto pale, wote unaowaka. Kuna samum, mvuke wa moto mkali. Ile ndio nari samum, kwa moto wa mvuke. Jini kaumbwa kwa moto wa mvuke. Ndio kuna mtu mmoja alisema, sasa hawa wakiingia motoni wataungua vipi? Na wao wameumbwa kwa moto wa mvuke. Nikamwambia swali la kwanza ukuwa ujiulize wameumbwa vipi kutokana na huo moto wa mvuke, halafu ndio uulize wakiingia motoni wataungua vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua alichokitengeneza na anajua namna ya kukishughulikia, haitomshinda hata kidogo hiyo. Na Waarabu wana methali wanasema, idha lam tajidi naru ma taakuluha akalat nafsaha, moto ukikosa cha kukiunguza hujiunguza wenyewe ukajimaliza. Na ndio maana moto unaweza kuweka hapo na kuni, ukimalizika kuni zikimalizika na ule moto utakwenda mwisho na wote utamalizika. Kwa hivyo moto nao unaungua katika namna yake. Waljanna khalaqnahu min qablu, na jini tumemuumba hapo kabla, min nari samum, kutokana na moto mkali, moto wa mvuke. Wazee wa zamani wanasema ulimi wa moto, wameita ulimi, lakini moto wa mvuke, eh? Na ndio maana inakuwa sasa sisi wanadamu na majini tuna nature, maumbile tofauti, kwa sababu jinsi walivyoumbwa wao na jinsi tulivyoumbwa sisi ni mambo mawili tofauti. Na ukishatofautisha material katika kutengeneza vitu, basi bila shaka vitu vile vitakuwa vina nature au maumbile tofauti. Hizi nguo tu iliyotengenezwa kwa sufi na iliyotengenezwa kwa pamba zinatofautiana. Iliyotengenezwa kwa plastiki inakuja tofauti, iliyotengenezwa kwa chuma inakuja tofauti. Kwa hivyo na sisi tumetengenezwa kwa material tofauti, basi tuko tofauti. Wa idh qala rabbuka, na anatukumbusha tukio kubwa kabisa tunatakiwa tulijue, ambalo sisi hatukuwa tumehudhuria wakati huo. Wa idh qala rabbuka, na ikumbukwe aliposema Mola wako, lilmalaikati, kuambia malaika, inni, hakika mimi, khaliqun basharan, nitaumba mtu, min salsali min hama'in masnun, kutokana na hilo dongo la ufinyanzi, kutokana na tope iliyovunda. Maneno haya katika sura hii yanajirudia mara tatu. Yote ni kutusisitizia sisi tukumbuke asili yetu. Hapa mara pili nimeshajirudia na mara tatu utaliona tena. Kwa hivyo nimeshalieleza kule kwa kirefu, sina haja kurudia. Lakini Mungu anawaambia malaika, mimi nitafanya hivyo. Adhana? Mnasemesha Mungu. Inni khaliqun, hakika mimi nitaumba, basharan, mtu, min salsalin, kutokana na dongo la ufinyanzi, min hamain, kutokana na tope, masnunin, iliyovunda, iliyokaa muda mrefu. Nitamtengeneza mtu. Fa idha sawaituhu, basi nitakapokwisha msawazisha, nitakapomweka sawa. Kuna kitu kinaitwa taswiya. Kuna khalqun wa taswiya, kuna kuumba na kuweka sawa. Mafundi wanajua unapotengeneza ukuta unaweza sasa ukawa umeshachapia chapia kupeleka saruji yako ile, alafu ikishakuwa imekaa kote unapitisha mwiko kuweka nini sawa. Vinginevyo itakuwa kuna sehemu imetuna, imevimba, singine imebonyea. Sawaitu. Wale mafundi wakishapasua mbao wanachukua nini, wanapiga landa, wananyoosha, wanapiga msasa, ile ndio sawaitu. Akina mama wakisha kupika wale wanachukua mwiko sasa, anautia maji kidogo, alafu anaweka sawa, asema kupambia, ile ndio sawaitu. Na wakati mwingine anaipitishia njia kama vile mistari hivi, unapata ule utandu uliokuwa mzuri sana pale. Yote ni sawaitu. Wale wa bara kule wakisha kupika ule ugali, wakishaupakua wanautia kwenye kisufuria kidogo, alafu unaurusha rusha kwa sababu unaubimba bimba, unageuka duara, umeviringa hivi, alafu pa wanaushusha kwenye sahani. Ile ndio sawaituhu.
Kuweka nini? Wewe ukaenda kwa kinyozi atakupiga mkasi au mashine, alafu baadaye ataanza kukuweka sawa kidogo huku anachonga chonga ni ile sawaituhu. Tumefahamiana? Fa idha sawaituhu, basi nitapokushamweka sawa. Na humu mna mahadithi mengi mengine ya uongo. Wanasema Ibilisi alipita akamkuta Adam kishaumbwa kwa udongo, lakini bado hana roho, hajawekwa sawa. Akachukua jiti akamtia kwenye tumbo, akasema hili bwana halina maana yote. Basi Mwenyezi Mungu akaona ile, akasema basi pale nitafanya kitovu. Mahadisi ya kuokota haya. Kwa hivyo kitovu kasababisha Ibilisi kututia jiti si. Bado gani wanayo? Kijinga tu. Porojo tu hizo. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema faidha sawaituhu, nitakapomsawazisha mimi mwenyewe kwamba hapa patakuwa pana macho, hapa pana pua, hapa pana mdomo, hapa pana masikio, hapa kitovu, hapa duburi, hapa sehemu ya kutolea haja ndogo. Sawaituhu, hapa nitamtia kwapa, kono liweze kuzunguka hivi na kunini, kila kitu sawaituhu. Vinginevyo tungekuwa kama sanamu la Karume, nimenyosha kidole bandarini ndo basi, au forodhani ndo vile vile huna chochote. Sasa sawaituhu, takapo msawa sawazisha kumweka sawa. Faidha sawaituhu wa nafakhtu fihi, na nikapuliza ndani yake, min ruhi, kutokana na roho yangu. Ndio maana roho inakuwa ni sehemu tofauti na mwili, sababu bwana mwanadamu ni mwili na roho. Sasa mwili umetokana na udongo, kasha usema, lakini roho imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia kutoka kwenye roho yangu. Kwa ni kitu maalum cha Mwenyezi Mungu hicho. Inaonekana katika tafsiri ya neno roho kuna maneno mengi sana, lakini roho yangu sio kwamba ni roho ya Mungu iliyomganda yeye. Roho yake anayoimiliki Mungu, anayo roho kaimiliki kama hazina. Tuseme kama vile wewe una gesi mtungi mzima, kisa basi lete wewe mtungi wako mdogo, nitakujazia gesi yangu kwenye mtungi wako. Kwa Mwenyezi Mungu ana akiba ya roho. Kwa hivyo nitatoa huko kwenye roho yangu nimpe, nimuingizie yeye, kama nilivyowafanyia malaika na wanyama na miti na wadudu waliotangulia kabla yake, na hata hao majini, basi naye nitampa. Fa idha sawaitu, nitakapomsawazisha, wanafakhtu, na kumpulizia. Na kwa kama vile kuchukua pampu ukajaza mpira wa baskeli, nitamjazia. Na hii ndio inatufanya turinge, tutembee, twende huku. Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema nipe mwenyewe, inna lillahi wa inna ilaihi, anipe gesi yangu. Akishaichukua basi. Ukitaka hiyo kwa urefu sana utaiona kule kwenye Alwaqia, idha balagat falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Balagati ruhul hulqum, roho itakapofika kwenye koromeo. Na hii inaonyesha kuwa aghlabu roho inatokea juu. Inakuwa kama vile mfano mpira umefungua valvu wa basket, so ndo utakapotokea pale. Lakini je, ikiwa pancha utatokea wapi?